Letu miwani, mkuje mnisaidie. Mi sijui nitaita mapolisi. Oneni, oneni, oneni. Ha, guys, hebu angalia, niambie ni nini, hata kama ni wewe.
So hii ni hasara, itabidi hii tupeane ama tuitupe ama tuichome because
Sasa utapea aje mtu kitu yenye meraruka babe, tabii tumetupa.
Itabidi tumetupa ama tuichome.
Waiting there, it's your boy. Make I tell you something where they my mind. No difference, we all shine. No difference, no difference. Yeah, yeah. Your color or my color, no wahala. Ah, no difference, no difference. Bagada, bagada.
We. Hi guys, it's your girl Kingdavidsqueen and welcome back to my YouTube channel. If you're a returning subscriber, you're so much welcome. And if you're new to this channel, please consider hitting that subscribe button and welcome to my family, guys. Like guys, kama huja subscribe sijui unangoja nini? Ebu subscribe hapo guys. And guys, I have something bad has happened. Like literally, I don't even know how to start explaining this. But first of all, ebu cheki luku. Cheki luku, eh? Just look at that. Ebu niambie kama mi si mali. Mali ya King David. Hey babe, ebu kwanza comment hapo ukiwa wa kwanza uniambie nakaaje. How is your queen? Huh? I can feel like guys, let's just disappoint. I look so so good. Yeah guys, so kama huja subscribe to my YouTube channel, please subscribe no see miss out of any of my good contents. It's all about lifestyle guys. And guys, subscribe. Kama huja subscribe, acha kuniangalia, subscribe alafu kuja tujue nini ime happen. Just come guys, mnielezee what ni nini inaweza fanya kitu ifanye hivyo for real. I'm so confused like nikitoka kwa nyumba kila kitu tu ilikuwa sawa and then all of a sudden naambiwa ati ebu come uone kuna kitu ime happen home. Hata kama ni wewe utaacha kenye ulikuwa unafanya ndio ukuje uone. So issue iko hapa in my gazebo guys. So hii mlango mi hata sijui nitawaambia ilivunjika aje for real. Hii mlango unaona ime crack hii glass hapa ili crack like last week. So nimekuwa nikishindwa nini ime happen, but this one tuta replace. Lakini guys, the issue is inside. Like hey, mi hata niwatolee tu miwani mkuje mnisaidie. Mi sijui nitaita mapolisi, mi sijui nitaipeleka wapi. Hebu kujeni mniambie. Ha? Hata tunakaribishwa nazo ine. Oneni. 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 Ha? Guys. My nanny alikuwa amekuja like huku kufagia, panga panga tu like vumbi kupanguza. Alafu anakuja naingia anashindwa like ni nini ilikuwa ina happen huku. Angalieni. Look at this. Hebu angalieni, niambie ni nini? Hata kama ni wewe. Kiti yenye ulinunua sijui 150,000. Eh? Look at that. Angalia. Yeah? Hey. So guys, watu mko na dogi, hebu tell me. Tell me because I'm so confused. Juu niko like hii dogi haijaifanya hivi like literally. I have a German Shepherd, a big one, it's a female. So mi tumerudi tukajiuliza nini imehappen. Kasema kwanza hiyo time nimetoka asubuhi tuamke sijaona like anything kwa CCTV. Tukaingia kwa like usiku juu kulikuwa kunanyesha, kuangalia naona like Roxy is our guard dog at night. Ilikuja ikafungua mlango. Guys, niambie hiyo ni nini? Dogi ikafungua mlango ikaingia. Eh? Jamaa ilikuwa inaruka tu up and down, up and down, inagwaruza, inakula, inaruarua, inafanya sijui nini nini nini. Alafu to make things like kushangaa tu kabisa, inatoka tu nikaa kuna kitu yenye imefanya. Asubuhi ukikuja kuifungia inakuja na kurukia vizuri, unaisalimia, inakupea mama inakulambalamba hapo hivyo. Knowing very well inajua tu kuna mahali yenye ilifanya vibaya. Niliambiwa na dog trainer wetu like dogs do have memories. So time yenye nimekuja tumenote vitu nikiangalia hivi inaniangalia niko like kumbe unajua nini umefanya. Unajua nini yenye umefanya. So guys, hizi vitu inabidi nitupe juu. Hata wewe niambie tu, angalia. Ndaanza kureplace kiti. Caution yenye inatokana na caution aje. Angalia.
Taanzia wapi guys? So hebu niambie nini inaweza fanya dogi like ifanye hivi, na tumekaa nao for almost 2 years na haijaifanya something like that. Inaingianga kwa nyumba, ilikuwa inaingianga hadi hii place usiku, hadi saa zingine tunasahau kufunga mlango, na haijaifanya hivyo, mbona tu ifanye hivyo? So ka dogi yako ishai react that way, help me understand hapo kwa comment section reason inaweza kuwa ni gani guys. Yeah, so I have to kutupa hii kiti juu mi sijui nitaifanyia nini, itabidi tu tumeitupa ama tujui tutaipeleka wapi, because mi siwezi kaa na kiti yenye imetokana tena. Sasa I have to buy new seats for the gazebo. I need to replace. Unaona hadi hii window, the window ili crack. Na sijui ili crack saa ngapi, ili nini, mimi nilikuja tu naambiwa pia window imetokana. So kama unauza glass, hey, this is your time to DM me hapo comment section. Ukame kama I pay you, you do the work. Na kama unauza viti pia fanya hiyo mambo mbio mbio tujue. I need new seats for my gazebo. I see King David is here. Babe, hebu kuja. Una feel aje babe? Mungu pay mic kwanza. Una feel aje boy, tuambie.
Mimi hata sijui.
Haiwaki.
Mimi hata nimelala wapi. Lakini by the way, what happened?
Mimi sielewi, nimeiona kwa CCTV mvua ilikuwa inanyesha. So Roxy I think alikuwa hyper, mi sielewi, but alikuwa amejaribu kuuma.
Hapa alikuwa amejaribu kuuma.
Unaona guys, like hadi sijui ni kuuma ama ni makucha ya miguu.
Na hizi ni kucha, unaona?
Sielewi. Ni kucha za miguu. Hebu nisaidie. Yeah guys, so hapo ndo situation imetufikisha. Hebu tuambie kama uko na dogi like nini inaweza happen ifanye hivi. But nikiona kwa CCTV ilikuwa hyper, ilikuwa inazunguka na niko mvua inaruka, inaenda inazunguka, inaenda inaenda.
We, babe. Mimi sijawahi ona hivi. By the way, mimi naomba muniambie dogi inaweza fanya kitu kaa hii aje kama haijawahi fanya tena, because sijawahi ona iko imefanya hivi hadi inavunja hapa. Unaona hadi hapa kwa nini imevunja. Yeah. So hii ni hasara, itabidi hii tupeane ama tuitupe ama tuichome, because
Sasa utapea aje mtu kitu yenye meraruka babe, tabii tumetupa.
Itabidi tumetupa ama tuichome.
Juu hii haiwezi shona.
Lakini mimi nasikianga animals are spiritual. Kulingana na venye mimi nimesikia. Nasikianga animals are spiritual. Hebu comment hapo kama maybe umewahi experience something like this, ndio tuweze kujua what really happened, what really happened. Because hii si kitu ya kawaida. Dogi inaingianga hapa tunacheza nayo hadi hapa ndani. But sijawahi ona ikiwa imefanya kitu kaa hii.
Na it's not the first time ikaingia huko jioni usiku. Huwa inaingia. Nafanya Huwa tunafunga, lakini ikiwa nje, like zikiwa nje zinacheza, si inaingianga inatoka.
Jioni tunafunganga. Yeah, inaingianga mchana, inaingia hapa.
Hadi Fluffy anaingia anakaa juu ya kiti anatoka.
Hey, this is unusual.
Tukiwa hapa na watoto.
This is unusual. Alafu saa hii kuna nyonde nimeona kamekufa hapa. Kuna kanyonde. Hata nimekatupa hapa kwa dustbin. Kuna hii.
Umeona nyonde wapi?
Wacha nichukue.
Unataka kuishika?
Wacha nishike na hii.
Babu umerusha kwa ndoo yenye ina ai.
Yana nimeishika. Kuna hii nimeiona imekufa hapa. Hii ni kitu ya kawaida kweli? Guys, tell me this. Hapo kwa comment section.
Nini za iliangukia wapi? Na hapa hakuna hata mti.
Sijawahi ona, hata sijawahi ona.
Na hakuna hata mti hapa.
Na hiyo ni kumaanisha maybe ilikufa jana ile time yenye nini ilifanya hivi. So tell me, tell me, tell me what should we do?
Guys, If you but by the way, babe, ni Mungu alitusaidia tukapeleka Boabel home. Juu sasa imagine kama huyo ni wewe anafanya hivyo na zingeshikana tungepata huko hakuna kitu.
Lakini hii si kitu ya kawaida. Hii si ati dogi. Dogs are spiritual. Animals are spiritual. There's something, because hakuna venye nyonde inaweza kufia hapa alafu hizi zifanye hivyo. Hii si kitu ya kawaida.
Mimi sijui.
Hii si kitu ya kawaida.
Lakini what I know that, hebu tuambieni by the way guys, tumefanya ndo mtu just like Tumeshangazwa na hii kitu sana.
Usiwahi.
Na hebu kutoje kuonyesha dog yenye imefanya hivyo, hata huwezi sema. Huh? So guys, hebu come and tell me. This is the dog yenye ilifanya hii yote. He is so innocent. Roxy. Yeah?
Na usiifungulie.
Si nitafungulia itakimbiza Mark hapa.
Usiifungulie.
Sifunguli. In Roxy. In. This is in. I said stay. Stay. Hi girl. Come on. Come on girl. Come on. Hi guys, so this is the dog. Anaitwa Roxy. In.
Ah, Roxy no.
Yeah. Yeye ndiye amefanya hii mambo yote.
Hiyo ndio imefanya hiyo majambo.
Alafu kuna mwenye anakaa pale anaitwa Fluffy. Jaden's Chihuahua. Yeah.
Nachezanga nayo. Nachezanga nayo, naipenda sana.
Anyway, we have to accept the loss and we replace it. Babe, niingia unarudi kwa mfuko.
Eh? Ah, haina shida, itabidi sasa juu. Unaweza pata kuna kitu imezuia because kitu yote inakuanga spiritual realm ni kitu moja muhimu sana. Na hizi ni vitu who happen. Otherwise what will you do?
Yeah, it had to happen here. And hatuwezi itupa. Mimi naipenda sana. And it is by the way, nani Orimba anakam kuipea certificate next week.
Oh.
Imemaliza training, it's trained. Certificate ina come next week. Yeah, but tunashangaa like iko trained but reason yake ndio ifanye hii ni nini. But niliuliza Orimba akaniambia ni jua tu kuitembesha, like iko na energy sana.
Oh.
So jua tu kuitembesha sasa ndo si nakwambia kwa CCTV inakimbia inakimbia. So ikakimbia ikaingia huku sasa ndio ikaanza kufanya hiyo vitu. Sasa niambia ilikuwa very hyper juu haikutembezwa, inashiba na haikutembeshwa.
Na hii mlango naona itatengenezwa sasa, tutakuwa tukiifunga.
Yeah.
Tutakuwa tukifunga juu unaona hadi hapa ilitokana.
Si tunafaa, I think iliweza kufungua kwa sababu
Hapa ilitokana hii nini ikiingizwa.
I think msee mwenye alikuja akafungua hii mlango alifungua na force ile alafu akaiachilia pa ikakuja kama imegonga, unaona.
Haifunguanga na force. Juu unaona hadi hapa. Kwa hapa inafaa kunini?
So tunafaa kutengenezesha hii yote.
Hata hii itatengenezwa sasa.
Lakini wewe babe uko na pesa. Hata ni I think hata ni best hivi ime happen juu utalifanya design yenye nilikuwa nakwambia. Sasa angalia venye inakaa.
So ulikuwa unaomba.
Si kwa ubaya, hapana, si kwa naomba. Lakini si kwa ubaya, but at least this time round utafanya na venye mimi nilikuwa nakuambia.
Lakini sawa, tutaifanya hivyo ulikuwa unataka. I must make you happy. Sasa ni sawa tu.
So unajua vitu zangu si ya chini ya 1 million. Hii kitu ita cost more than 1 million by the way. Ama tuseme hapo, si ndio?
Sawa, haina shida babe.
Yeah, so guys, tutatengeneza na please unanikasirishanga saa zingine, usikatae kunisikiza.
Ni sawa, nitakusikiza babe.
Juu mi niko la kitu yenye inanibore tu babe, kwa ukinisikiza saa zingine.
Gani?
Imagine jana nikienda na kina nani, sitawaambia jina yao guys. I have friends like they do drive gari kubwa kubwa guys. Like sijakataa I'm driving a German machine, but nitawaonyesha kwa nini nasema kubwa babe. Babe, I was so disappointed. Imagine I was so disappointed. Ungeniambia hii kitu nimeishi nikikuambia lakini utakangi kunisikia for real. Guys, hebu kuja nikuonyeshe kwanza juu unakanga ni kama nakuambia kitu mbaya unaniambia babe si una drive. You should be happy you are driving a German. Yes guys, I'm happy I'm driving it and I'm so like na enjoy. Aya. Guys, angalia yake. I want you guys to compare his car and look at my car. Unaelewa? Aya, as the queen I am. Aya, King David, we ni Queen David. Welcome.
Yeah?
Ingia. Welcome. Sit. Ingia, sit. Guys, hadi anashindwa kuketi kwa gari vizuri.
Ah, hii gari unafaa kusongesha. Unajua wewe unasongeshanga hivi. Hata ukichukua ile gari yangu, wewe unakuwa umesongesha hivi. Sasa mimi niingie nikae aje hivi?
Babe, hapana, it's not about kusongesha gari. Babe, mbona uendeshangi hii gari?
Eh?
Like guys, it's been 2 years. Huyu msee hajaingia kwa hii gari. Mi nimeshinda nikimwambia mi sitaki hii gari. Like ani upgrade Upgrade gari kubwa. Mi sipendi gari ndogo, mi nataka gari kubwa. Ile nikiingia hivi inakaa tu kibeast. Wase wako like, anajua. Hata nimewambia kwa video zangu, my dream car ni Ford what, kama unakumbuka.
Ford Ranger.
Si Ford Ranger.
Si unaniambianga Ford Ranger.
Si Ford Ranger, guys, anawadanganya.
Raptor.
Ford Raptor, guys. Mimi sasa hebu angalia tu venye Raptor inakaa, alafu angalia tu kama Mercedes kametulia tu. Mimi nataka nishtu. Hey. So guys, mi babe, I need a new car. Na si kwa ubaya. Hii gari guys, nimekasirika jana. Naenda na wasee na nyuki, gari yangu inagwama na hii season ya kunyesha. Tunaanza kusukuma gari. Hebu niambie kama hii yake iwezi hata goma kwa matope, inaenda tu sijui aliniambia inakuanga na nini, inajirushanga hadi kwa mlima ya mamawe gari huwa inajirusha, haiwezi gwama ama irudi nyuma, inajirusha mpaka inapanda yangu.
So unataka four wheel?
He, mi nataka kitu nikiingia babe, wase wakasema cheki yule dem. Eh? Ama queen, nafaa kutishia kila mahali naenda babe.
Eh?
Eh? Sasa kwa naitwa Queen David babe, na unaendesha gari kubwa kuniliko. In fact, nafaa kuendesha gari kubwa kukuliko. A king should treat his queen vizuri. I want a car babe, by the way. I appreciate hii. Hii hata in fact kanafaa kukua ka kurun errands. Sijasema uze, nakapenda. Nasikia, lakini I want a big car. Me, I want a big car.
Hey, wewe guy. Kwani umeamua aje?
Babe, you have money, you have money babe.
Eh?
Baby, gari uliamka tu na ukaenda na ukainunua tu. Uliamka tu hivi babe, mimi nataka tu kuendesha gari kubwa. Ukaenda ukanunua GLE. Alafu mimi nimeamka leo nataka gari kubwa na in fact nataka hiyo Ford Raptor. Ama gari ingine kubwa kama SUV, Range Rover latest. Yeah.
Hey, we.
I'm a queen. I deserve better. You know? I deserve better.
Na
Nimekupea two handsome princes. Prince. Kwanza kuna mwenye ananifanana ngo. So, juu ya hiyo kazi yote nilifanya hapa ndani, ndio hiyo unafaa ku make it up to me. This car nimekaa nayo for 2 years guys. Hii gari hata haijamaliza 1 year. I deserve better msee. Na hii sijui ni gari yake sijui ya sita ya saba, alafu hapa ashinda hapa ameniambia sijui nini. Mimi I want a car. A big car. Nataka na babe, sijui kama umeona nitakuonyesha video nyingine. Nataka nilikuwa naingia hivi. Hivi. Hivi alafu naingia. Alafu nakaa naangalia chini hivi nakuuliza hapo mbele itawa sasa hii.
hey, we.
Alafu ni mdogo.
Ni sawa. I'll think about it.
No, it's not that you will think about it. I'm a queen and a queen is requesting king wake, my king, I love you. I need a big car. Eh? Ama unataka mtoto mwingine?
Yeah?
Sikuzali mpaka uninunulie hiyo gari. Aya, we cheka, sikuzali mpaka aya, sasa msichana guys. Simpatii princess kama hajanibaia gari kubwa.
Nipe kademu uone.
Oh.
Hmm?
Oh. I need a big car babe, by the way. It's not, nimeaibika sana. Imagine, hebu angalia Celine anaendesha TX latest guys. Huyu dem alikuwa mimi nikaa hebu imagine hata nikipaka katikati yao nikaa turoli tuwili mbili tumenisimamia.
Sawa, nitafikiri, I'll think about it.
Si utafikiria mimi nataka gari.
Yeah?
Mimi si utafikiria mimi nataka gari.
Ni sawa, you are a queen. I understand that
Na tunaenda na wewe na mimi nachagua ama
oh.
yenye nataka, si yenye wewe unataka. Yenye si wewe ulienda ukanibai gari yenye wewe unataka. Eh? Babe, you know me even Mercedes was like, yes guys, I appreciate, like I am driving a Mercedes Benz. E350 kwanza. But I want a big car and I will go myself. Mimi ndo nitachagua. Tunaenda na wewe showroom, nachagua na nakuwa hapo hivyo ukilipa everything na natoka na gari yangu. In fact, I'll be the first person kuendesha. Wewe uiendeshi. But my baby still remains. Hii ni yangu ya kurun errands. Mimi nataka kitu ya kwenda kuona wanyama. Mimi nataka kwenda tu. Nafaa kukuwa na gari ya kwenda wildlife, nafaa kuwa na gari ya kwenda mall, nafaa kukuwa na gari ya kwenda shule ya watu OE meeting, nafaa kukuwa na gari ya kwenda tu kujivinjari, nafaa kuwa na gari ya kanisa. Like nafaa kuwa niki-exchange magari hivi babe. I'm a queen. I'm a queen. Achana hata na gari. Nafaa kukuwa na mansion leo nikiamua nalala Westlands, naamka nalala Westlands. Na si za wenyewe zangu babe.
So wake up.
By the way, kuwa serious. Is it a prank ama ni ukweli?
Babe, siwezi kuprank babe. Me, I want a car. Si jokes babe.
Ni sawa, ndafikiria babe.
Si utafikiria babe, you need to nini? Babe, uliniambia unataka kijana nikakuzalia kijana. Si ndio? Hebu ambie, alikuwa anataka nilikupea kijana. Nikakuongezea kijana wa haya, mi nataka gari. Nimechoka na hii. I need another car.
Ni sawa.
Nataka nakuja
I'm working towards it. I'm working towards it.
Me, I want a car. Babe. Mi sitaki you are working towards it.
Ni sawa, ni sawa babe.
Me I want and I'm serious.
Come give me a hug.
Niambie kwanza unanunulia na utaenda na mimi showroom.
Come give me. Ni sawa, kuja kuja unipe hug.
Ah, ah, me I want a big car. Me I want a big car. Babe,
Ni sawa, si kuja unipe hug basi. I'm working towards it.
ndo maana upendi kuendesha hii gari juu unajua struggles zake. Kwanza time sasa hivi vile kunanyesha guys, I'm suffering. I'm suffering. I want a big car.
Mm? Ni sawa, ni sawa.
I want a big car.
I'm working towards it. Ni sawa.
Enye nikibeba Jaden na Mateo wase wako like, here cheki cheki dem. Eh? Hey. Eh?
Ni sawa, ni sawa. I'm working towards it.
Nasikia? Aki.
Mm.
Aki.
Eh. Eh?
Mm?
You know I must make you happy. You know I love you.
Promise me. Hii mwaka ishi.
Ah, ah, goja babe. You know I love you.
I know you love me but promise me.
Ah, goja.
Mm.
Tulia babe. You know I love you.
Mhm.
Hmm?
Mhm.
You know you're mine.
Mhm.
Unajua kwenye tumetoana.
Mhm.
Unajua wewe ndio uliniambianga don't give up in forex.
Mm.
Yeah?
Yeah.
Wewe ndio ile time nilikuwa naenda ku give up tukiwa, unakumbuka tulikuwa tumepotea kutoka Nyeri, tukapotea Nyeri tukaenda Nanyuki.
Mm. Mpaka tukaenda Nanyuki.
Yeah? Ndio sasa tuondokee madeni zenye tulikuanga nazo za Nyeri.
Yeah.
So na ukaniambia nisi give up.
Yeah.
So I'm working towards it. Ni sawa? Trust me. So trust me.
I trust you. Kama ulibuy hii na ukabuy ile na siku moja. Uliamka tu na unaenda na unabuy gari. Najua utaamka na uende unanibaia my dream car.
Yeah, I will do that.
Si ndio? Natembea na Peria nasema anaendesha dream car yake. Mi siendeshi dream car. I need a dream car.
Guys.
Yes.
Ni sawa, ni sawa basi.
Mm.
I'm working towards that. Na hata nimefurahia you are a lady.
Yeah.
Unajua kitu moja najua ladies, bibi, kazi ya bibi ni kufanya nini? Kazi ya bibi ni kupush mwanaume ajitume zaidi. And that is what you always do. That is what you always. Nakumbuka nikikupea Mark X, tuliuzanga Mark X because capital si, nilikuwa nime lose pesa kwa forex. After ku lose pesa then tukaongea.
Guys, alilose pesa mpaka akakuwa depressed. If you are a forex trader, you know that.
Yeah.
Yeah.
Najua kuvumilia, by the way, kuvumilia forex trader because una losingi pesa, una lose everything. Sometimes unakuja unaniongelesha na kukasirikia with no reason, haujanifanyia vibaya but nishakasirika because I lost some money, I don't have any money.
With no reason.
Nikakwambia babe, situuze Mark X at least nipate capital. Na ukakubali na tukauza Mark X. After kuuza Mark X I gifted this car. Unakumbuka?
Yeah, ulinipea hii gari alafu tena uka make profits ingine noma, ukaamka ukaenda ukanunua GL. So unaona hivyo ndo utaamka uende uninunulie Ford Raptor.
So ni sawa babe.
It's not that expensive to you babe.
Ni sawa babe, ni sawa babe.
Forex inalipa, it's not that expensive.
Ni sawa.
Yeah.
I'm working towards that. Tuta work na wewe, tunaingia kwa trade na wewe na tutengeneze hiyo pesa.
Mi pesa zangu si za kununua gari. Wewe ndo unafaa kununulia gari.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ah.
I'm working towards that.
Yeah, guys.
Ni sawa baby.
I'm a queen. By the way, hadi wase wengi wamekuwa wakiniambia I'm a queen. Hata sifai kuwa nikishuka lines. Umesikia? Ndio maana navaa mawig huku.
Ni sawa babe.
Yeah, by the way, wasee wananiambia hivyo. Comment section yangu imejaa you are a queen, you should behave like a queen. Yeah.
Nyinyi watu ndio mnapea wife pressure. Anakuja kunipea hizo pressure.
Pay pressure babe.
Tafadhali punguzeni, punguzeni kidogo.
No. Guys, si pressure. He can afford it. Mbona niite queen kama anajua hataweza kunipea lifestyle ya queen? So you need to give me everything, my king. I want a car and hiyo lazima you fulfill my wish. A king is to fulfill vitu zenye bibi yake anataka, desires of the wife. Hata Mungu ni Mungu wetu na huwa ana fulfill vitu zenye tunataka. So you are my king, you need to do that and it's a must.
It's a must because I love you and I appreciate you. Si unajua tu I love you.
Ni sawa, mimi hata nimetoka kwa hiyo video.
Lakini babe, nataka gari.
Ni sawa, working towards that.
Guys, eh? Mnaona? Yeah, kama uliniambia McQueen ndo hizi vitu sasa now naisha live on
camera and yeah, I fulfill the dreams, guys. Yeah, I know the video has been so too long. Kutoka hiyo story ya gazebo. By the way, kona nataka gari ingine na nataka nitengeneze gazebo. Yeah guys, so subscribe to my YouTube channel ndio mkaange rada muone gari yenye nitagiftiwa, guys. Na tutaenda na nyinyi showroom. So stay tuned and subscribe to my YouTube channel. I love you guys. Bye.